Asante kwa kuendelea kuitizama Zanzibar Cable Television. Pia asante na shukrani sana kuangalia The Beats mpaka time inapotimia saa 9:30 za alasiri. Mimi naitwa Yoram na taarifa ambayo nikugaie tu kwa mshikaji wangu ambao anaangalia show sasa hivi, unaweza ukanifollow kupitia account yangu ya Instagram, andika Yoram 004, na hii ni time nzuri kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. Zuchu Sukari umetoka kuitizama, na kilicho trend kikubwa cha Zuchu kwa wiki hii ni kwamba siku ya jana usiku, nimeeleweka vizuri eh? Zuchu aliposti video akiwa anaimba wimbo wa Sabah Mwinchachu, umenifahamu vizuri, na wimbo ule unajulikana kwa jina la Mithili Yangu. Kwa hiyo namna alivyopita na namna ambavyo Zuchu kaimba imeonyesha uhodari mkubwa kwamba ana ufundi pia kuweza kuimba mziki wa taarab, na akasema Sabah ni moja wa waimbaji ambao Zuchu anawakubali kweli kweli, lakini pia favorite song kwake ni hiyo Mithili Yangu. Jaribu kuitafuta pia ya Sabah Mwinchachu, alafu utajaribu kuangalia namna gani, ama unaweza kuingia kwenye page pia ya Zuchu ukaona kile ambacho amekiposti akiwa anaimba huo wimbo. Nilikwambia na taarifa ya kijamii kutoka Jamii Forum ambao wameiandika kutoka Handeni pale mkoani Tanga. Taarifa hii inahusiana na wakina baba. Sasa sikiliza, Jamii Forum wameandika bwana kwamba wanawanyonya wake zao, sawa, wanawanyonya wake zao maziwa, wanasababisha watoto wao utapia mlo. Unifahamu vizuri. Wakaendelea kuandika, inadaiwa baadhi ya sababu za wanaume kuwanyonya maziwa wanawake zao ni sababu za kishirikina pia. DC amesema tabia hiyo inasababisha utapia mlo kwa asilimia 14 ya watoto wanaohudhuria katika kliniki na upungufu wa uzito. Sasa hii taarifa imetolewa kule mkoani Tanga katika wilaya ya Handeni, na Jamii Forum wao wakaiweka kwenye mitandao yao ya kijamii. Tukasema sio mbaya pia tuichukue tujaribu kuangalia. Kuna asilimia 14 ya watoto wanaonekana kuwa na utapia mlo, lakini pia wanapoenda kupima uzito wameonekana kama uzito umepungua. Kwa hiyo watu wamekiangalia kwamba utafiti uliofanyika kwa Handeni na DC amesema kwamba ni wakina baba ambao wanadili sana na kuweza kutumia chakula cha watoto. Umenifahamu vizuri. Na akafika mbali akasema kwamba mara nyingi imekuwa ikihusishwa pia imani za kishirikina. Hii ni story mwanzoni ambayo nilikwambieni nitakugaieni hapa kupitia kwenye story mbili tatu. Mimi naitwa Yoram, lakini leo Jumatano tulimpromise mshikaji wetu Burza tuje kumaliza ile nafasi yake ambayo tumempa siku ile, nikasema tutamaliza naye leo kupitia kwenye story mbili tatu. Nina exclusive pia interview na manager wa Smile the Genius tarehe 15 mwezi wa 8, wana jambo lao hapa hapa Zanzibar. Make sure kwamba unakaa kwenye TV yako na unakodolea macho uangalie kile ambacho kitazungumzwa. Burza ni aje?
Ni fresh sana, inakuwaje kama amani ya kutosha, ndio utulivu sana.
Mambo vipi mzazi? Inakuwaje kitani kwenu? Kunaitwaje? Mambo sasa kule.
Mambo sasa huko huko kila kitu vizuri sana
Fuoni mambo sasa kule. Mji umeendelea sana eh? Okay, wanasemaje wana bado kufanya ile interview?
kiukweli. Vijana, wazee, watoto, kina mama, hiki kitu nilichokigusia kumbe hata wao kilikuwa kinawasibu sana.
Yes.
Wanajiuliza kwa nini wasanii wa Zanzibar hawana kipato? Kwa nini Zanzibar kukosekana kipato kwenye mziki?
Okay.
Kwa kweli ni kitu ambacho nimwagusa, alafu na mimi sasa nimejitoa kwa sababu ya Wazanzibari, najitoa kwa sababu ya Wazanzibari ili tulete mafanikio sasa. Ule wakati wa kuficha ficha baadhi ya vitu sasa hivi tunapoteza, tunaweka hadharani, na kama mtu kashindwa akae pembeni, tuweke mtu anayeweza, watu tupate kufikia lengo.
Tunapoteza. Tunakuja tumalizie lile ambalo Burza alianzisha wiki iliyopita na tukampromise kwamba Jumatano tunaweza tukawa naye kwenye interview inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Leo tumekutana tena hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza.
Yeah.
Burza, upo katika chama cha wasanii wa Zanzibar.
Kipindi cha nyuma nilikuwepo, lakini nilipokuwa na harakati ya kujifundisha uproducer, kwa hiyo nilibidi niachane na habari zile pale za umoja wa wasanii Zanzibar na mambo mengi nikaachana nayo, hata kuimba niliachana nayo, nikaanza kudili na kujifundisha producer. Kwa hiyo sasa nimerudi, ndo nataka niingie umoja wa wasanii, nataka niingie baraza la sanaa, mote nataka niwakilishe, lakini sasa naanza na hiki ambacho leo nakizungumzia hapa, ambacho ndo kitafanya kifate mambo yote.
Karibu sana tukusikilize.
Okay, asante sana. Kiukweli Mtanzania, Mzanzibari, kwa siku ya leo kuna vitu vitamu sana ambavyo nimekuletea, ambavyo na uhakika 100% kwamba hivi ni miaka mingi ambavyo una vimisi vitokee siku moja vizungumziwe, ili jambo litatuke na wewe upate nyumbani Kuona wasanii wako na wapa support, na mwisho wa siku wale watoto unaowaleta duniani nao wanakuja kusaidiwa na ule msanii kwa kipato ambacho ulichotoa kampani yako kwa kumpa nafasi kwenye ubongo wako. Sasa basi, kuna kitu ambacho ukitambui leo hii nakujuza. Tanzania kuna mabomu mawili tu ambayo yaliletwa, ambayo ya nyuklia. Bomu moja lilitupwa Dar es Salaam na bomu moja lilitupwa Zanzibar. Na bomu lililotupwa Dar es Salaam liliruhusu kushikwa na mtu yoyote ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuweza kulilipua, likaleta mafanikio. Na bomu la Zanzibar lilitupwa la leo kwenye umoja wa wasanii, ndio wenye nguvu mojawapo ya kuweza kulilipua lile bomu, likapata kufumua vyote vilivyopo ndani na kuzibua na mifereji yote vikapata kulipuka ambacho kilichomo ndani. Na leo sasa nataka nikujuze mabomu hayo yana njia gani. Mabomu hayo kiukweli tunaingia ndani sasa ya mabomu. Mziki wa Zanzibar ni mziki ambao kwamba hivi kama umefunikwa kwenye chungu. Tunaposema umefunikwa, wasanii ambao waliopo kwenye vyeo wanashindwa kufanya haki ili kuleta kipato kwenye mziki wa Zanzibar. Tunapoizungumzia haki, tunazungumzia umoja wa wasanii Zanzibar na rais wake ambao anayeimiliki ile umoja wa wasanii Zanzibar. Kweli tuna miaka mingapi tujaribu kufikiria umoja wa wasanii toka uundwe mpaka hii leo? Kuna mikutano mingapi imefanyika kwenye umoja wa wasanii toka uundwe umoja wa wasanii mpaka hii leo, na hakuna chochote kinachoendelea? Au jamani, nyinyi mnakiona kinachobadilika kwamba wakienda kufanya mikutano wakirudi mnaona mabadiliko? Mi sioni, na kama sioni leo hii mi nitazungumza. Rais wa umoja wa wasanii, hivi kweli hichi unachokifanya ni haki? Wazanzibari wanatoa support kwenye mziki vizuri sana, mkiandaa show naamini kabisa watu wanajaa, na kesho kutwa Mungu akitujalia tutaangalia pale kwa Zuchu jinsi watu watakavyojaa, tuone kweli Wazanzibari hawatoi support kwenye mziki wa Zanzibar. Mimi ninachokisema kwamba hivi rais wa umoja wa wasanii hakuna anachokifanya, sababu unatakiwa ukae nje ubuni njia kwamba Zanzibari, kwa nini mziki wetu hauingizi pesa? Sasa ukija kuitisha mkutano ulete jambo jipya ambalo litaleta mfumuko, na ule mkutano wako una manufaa kwa kila unapoitisha mkutano. Unaitisha mkutano alafu hauna manufaa, unategemea kitu gani? Tunakuja kufanyaje? Kunywa hayo maji na kuondoka? Tunakuja kutumia ukumbi wa serikali ambao umeacha kuchukuliwa vitu vya msingi vikaja vikafanya pale vikaleta maslahi kwa wananchi. Tumeuzuia ukumbi tu kwa sababu yetu. Kwa sababu gani? Na sisi na mimi kama Mnyamwezi King Bulza nimelelewa Fuoni mambo sasa Zanzibar hii, sikubaliani na kitu hiki. Na kama mimi nimeuanza mziki hapa Zanzibar, nimehaso miaka kadhaa kipindi cha nyuma, na watu wa Zanzibar wote wananitambua. Niliwahi kuunda kundi la Wanyamwezi Family nikapambana vizuri na watu waliona, lakini walipokuja kuzingua wale, mimi nikaamua kukimbia, na sasa nimerudi. Hili jambo nitagombana nalo paka hatua ya mwisho, na paka nitafika paka kwa mheshimiwa wetu rais, ili kumweleza hili jambo mimi sikubaliani nalo. Sasa mheshimiwa wa umoja wa wasanii, tunajaribu kuzungumzia sasa mtoko wa kupata pesa kwenye mziki. Wewe umeshindwa, kaa pembeni, tumtafute mtu anayeweza, tumweke kwenye kiti kile, ajaribu kutuletea mabadiliko kila anapoitisha mkutano.
Bulza, subiri, nimekuachia umetiririka na nimekuelewa vizuri.
Ya.
Mwanzoni umesema kwamba ulikuwa ndani ya chama ukatoka ndani ya chama, sio kwamba ulijitoa, yani shughuli zako zilikutoa ukawa uko busy ya kujisomea producers.
Zilinitoa. Ya, niko busy na pilika. Ya.
Sawa.
Ya.
Sasa hivi umerudi kwenye chama.
Ya.
Kabla hujaja kuzungumza hapa, ulishakutana na rais wa chama mkazungumza?
Ya. Sijakutana naye.
Sasa unapata wapi ujasiri wa kumzungumzia rais wako hadharani namna hiyo, kumshutumu namna hiyo, na ikiwa amepigiwa kura, amechaguliwa na wanachama ambao ni nyinyi, sawa eh?
Ya. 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 Ya.
Sasa ujasiri wa kuja kumzungumzia rais wako wa chama cha wasanii unapatikana vipi?
Ya. Ya.
Yani kuna tatizo gani hapo?
Ujasiri wa kuweza kumzungumzia rais wa umoja wa wasanii unanikuta kwa sababu moja ya msingi. Toka nifike Zanzibar, kiukweli sijaona mabadiliko, bali nimeona mziki umeshuka chini zaidi.
Sawa, mziki umeshuka chini zaidi na wewe unaufanya huo mziki.
Ya.
Kwa nini step ya kwanza isianzie kwako?
Mimi siwezi.
Yaani kwa maana ipi?
Tuone mabadiliko kutoka kwako.
Yep.
Wewe si producers, una wasanii wangapi?
Yep. Mimi sina msanii hata mmoja, bali mimi msanii anakuja anagonga ngoma anaondoka.
Haya, una wewe mwenyewe si unafanya mziki.
Yep.
So umejaribu kuangalia ngoma zako zina ukubwa gani kwa watu?
Ngoma zangu zina ukubwa.
Kwa watu.
Yep.
Lakini si watu wote.
Si watu wote, sababu bado hazijaanza kupenya zaidi.
Sasa unafanyaje ili watoto wapale kabla hujamlaumu rais? Kwa sababu rais sio kwamba anaweza kumsaidia kila msanii afahamike.
Yeah.
Rais yupo pale kwa ajili ya kuendesha kile chama, na chama kina taratibu zake.
Vizuri sana.
Sijui ushanifahamu vizuri.
Vizuri sana.
Chama kina taratibu zake.
Kina taratibu zake.
Rais hakuchaguliwa kwa maana eti kwamba mkinichagua mimi kila msanii atapata airtime, kila msanii atajulikana. Hamna hilo jambo.
Hilo hamna. Ila sasa nikukumbushe kitu kimoja.
Ulishahudhuria kwenye vikao?
Toka nimefika sijafika.
Hapo nyuma ulishahudhuria kwenye vikao?
Ndo tulikuwepo na kina Lavalava hawa, kama unakumbuka, ni kipindi hata hajaenda Wasafi, ndo tulikuwa umoja wa wasanii wote, ndo tulioianza.
Sasa ulishahudhuria vikao na ulipeleka hoja zako wewe za kutaka
Tena nilikuwa katika mtu wao wenyewe kuwauliza, katika mtu ambaye alikuwa akisimama akiongea ni mpambanaji sana mimi. Mimi nilikuwa sikai nikaongea ukweli.
Karibu tuendelee, eh?
Sasa basi, Yoramu Zanzibar kuna ngome moja nzito sana ambayo haivunjwi na msanii mmoja tu ajitokeze. Huyo aje nani tufanye, aje Chidi Benz, aje Diamond akae hapa Zanzibar, basi mziki wake utakufa.
Kwa nini unadhani hapo
Yeah. Kwa sababu hii mtu ambaye anaweza kuvunja hii ngome iliyopo mbele yetu ya kupata mafanikio ni rais wa umoja wa wasanii Zanzibar.
afanye nini? Anavunjaje hiyo ngome? Afanyaje?
Kuvunja kwake sasa, kama alikuwa ajui, leo hii namjulisha. Kwanza, kitu cha mwanzo ambacho kitafungua njia zote, TV zitapata manufaa, wasanii watapata manufaa, wakazi wa Zanzibar wote watapata manufaa kwa kuvunja yeye rais. Na yeye atavunja vipi hii ngome? Hii ngome inavunjwa kwamba kunatakiwa Zanzibar kuundwe show ambazo zitakuwa ni tour za kuizunguka Zanzibar. Kwa Zanzibar tu kwanza kuundwe show si chini ya kama 50, na Pemba ziundwe show kama 30 ambazo zitakuwa zinapigwa kuanzia saa 10 mchana mpaka mwisho saa 12, ambazo zitakuwa zinazunguka kwenye viwanja vya mipira ambavyo vitabeba nauli yake ambayo ya kuingilia humo itakuwa imezidi sana, ni shilingi 1500 kuanzia 500. Hizo show ndio zitakazoanza kufungua vichwa vya watu. Matajiri wenye pesa zao wataanza kufungua pesa zao kuwekeza kwenye mziki kwa wasanii tofauti tofauti, kwa wasanii ma manager, matajiri wataanza kuandaa show ambazo za kuingiza pesa, sababu
Sasa hapo kwenye kuandaa rais anahusika nini?
ya mtu wa kwanza ambaye ana uwezo wa kukaa na rais wetu wa Zanzibar mheshimiwa, akamweleza kwamba hivi mheshimiwa, serikali yako mimi nataka niingizie pesa kwa utulivu. Najua sio rahisi kumfuata tu kama mimi nikakaa naye, mimi atanichukulia ni mhuni, yule ni mheshimiwa mwenzake. Wakikaa wakayajenga, bwana, tunataka sasa tuanze kufukua pesa sasa na kuanza kuileta juu. Na kama kuileta juu ina maana tutengeneze show ambazo zitashamili kwa mwaka hapa Zanzibar, iwe fukuto zito ambalo unasikia kukuku kesho kukuku kesho kutwa kukuku, ndio pesa inavyotafutwa. Zunguka Dar es Salaam, Dar es Salaam kina nani, wasanii wakubwa wanazunguka kwenye viwanja vya mpira, wanafunga vitambaa, wanatukuta Maisaka huko Kahama huko, sisi tunawaona wanatukuta, bwana njoo mnipe kamba. Wasanii wadogo wadogo, mkubwa yeye peke yake anapiga hela, akirudi Dar es Salaam anajenga nyumba, anachukua gari, watu oh, mziki bongo nalipa, mziki bongo nalipa wapi? Ni kukaa na kuyajenga haya mambo, sababu mziki unatafuta unamtafuta mtu ambaye anaumiza kichwa na anatafuta maslahi, na ndipo unapoenda. Lakini ukiutaka mziki jina, mziki jina Zanzibar upo. Hata mimi nikiamua ndani ya mwezi mmoja tu tayari Zanzibar nzima itanijua King Woza nani. Lakini sasa mimi jina silitaki, nataka pesa. Na kama nataka pesa inabidi sehemu ambazo kuna kiziwizi mimi navunja. Na rais wetu wa mmoja wa wasanii ndio mwenye uwezo wa kwanza ambao wa kuvunja hii ngome ya kwanza. Na kama mjui, mimi nimeangalia sana interview nyingi za wasanii wanafanya interview baadhi ya TV, baadhi ya redio tofauti tofauti hapa Zanzibar, wakiulizwa hivi ni kitu gani ambacho kinasababisha nyinyi Wazanzibari hampati maslahi, hamna pesa, majina tu makubwa, kitu gani? Wao wanasingizia, oh sijui hamtupi support media, tukileta ngoma mnatubania, oh sijui watu wasikilizaji wa kwenye chaguo la msikilizaji sijui wanachagua Diamond hamchagui nani Chabi 6 sijui hamchagui King, ndio malalamiko yao. Kumbe wanachokizungumza hakipo. Radio, TV sio ya kulaumiwa, watu sio wa kulaumiwa.
Tukae sisi wenyewe tujilaumu, tumekaa tu tunatoa ngoma makubwa tunapeleka maredioni, Yola managonga kila siku ngoma, alafu anakuona kila siku unazunguka kwa miguu tu, huna biashara yoyote, huna miradi yoyote, ataendelea kugonga ngoma?
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi utakuwa niambie wasanii wa Zanzibar hawana mbinu nyingine za kuingiza pesa kutokana na mziki wao.
Hakuna mbinu
Yaani wao mziki waingizie pesa. Yaani zaidi ya kupeleka nyimbo radio na TV wamemaliza.
tena, hawajui hata hiyo mbinu ile, kukaa wakaumiza kichwa kwamba hivi nifanye mbinu gani niingize pesa. Na guarantee hapa Yola, hata kama uje ukutane na msanii yoyote huko njiani, jaribu kumuuliza hivi, wewe mziki unakulipa vipi? Atakunyonga nyonga tu, atakunyonga nyonga, lakini mziki haumlipi na hajui mziki utamlipa vipi.
Wasaidie wafanye nini? Wasaidie.
Sasa basi, mimi rais wangu wa umoja wa wasanii nakuja huko kwenye umoja wa wasanii, na kama nakuja huko tutazungumza mengi, lakini kama unasikiliza interview hii hapa leo, sio ya ubaya. Mimi nachuki sana na maendeleo, na hasa mtu aliokaa kwenye sehemu ambayo kuna maendeleo alafu hafanyi maendeleo, kazuia zuia, mimi nakuwa namchukia hata kama simjui. Ushanifahamu mheshimiwa, jaribu kukaa kuumiza kichwa. Zanzibar sio kukaa hivi, Dar es Salaam sio kukaa ukatuvimbia. Zanzibar ni sehemu ambao wa Dar es Salaam wao wanaizungumzia kihali ya juu kama Dubai wapi huko, umeona ndo Zanzibar ilivyo. Sio ya kukaa tukakaa tunalialia njaa, wakati Zanzibar ni sehemu ambao mfumuko wa pesa. Ngoma tutapeleka redioni mpaka lini? Tutapeleka TVni mpaka lini kama hatuna maslahi? Licha ya kupata kipato, tunakuja kwenye studio yetu Yoram ya Zanzibar. Studio ya Zanzibar kiukweli imemiliki pesa nyingi sana. Tuacheni masiala jamani.
Ni kweli. Rais ameweka mzigo pale.
Wananchi kibao ambao pesa zilikuwa ziwafike zimeshindwa kuwafika, zimeenda kukaa pale. Sasa kama zimekaa pale zinafanyaje? Kwa sababu kuna vitu huwezi ukakaa ukaviangalia angalia tu kutokana kwamba hivi sijui yupo nani, sijui labda mimi naogopa na nini. Tutaogopa mpaka lini? Kuna vitu tuwekane wazi ili tupate tuogope kwamba hiki kitu bwana kibaya bwana nisifanye, nifanye kitu kizuri. Ushanifahamu? Yule anayesimamia studio kiukweli hatufurahishi hata kidogo, na sikufichi, Watanzania wakazi wa Zanzibar hawakubaliani na wewe sababu
Yupi sasa anasimamia? Kwa mujibu wa msimamizi ama producer?
Producer siwezi nikamzungumzia, na uhakika hiyo studio hajakabidhiwa producer, bali producer katafutwa na ule aliyosema huo uongozi husika hasa kwamba hivi bwana wewe ndio tumekukabidhi hii studio, sasa haya anza utaratibu, producer utampata wapi na nini na kazi ziendelee.
Yaani uongozi wa pale.
Ushani yule kiongozi mimi simjui, lakini kama simjui mimi sasa leo nakaa kwenye media kama hivi nazungumza. Ndugu yangu, ni miaka kadhaa sasa hivi ambayo ungekuwa unafanya kazi vizuri hasa hapo studio. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza vingine hapa Zanzibar kwa studio yetu tunavyoitambua. Mimi nimeingia mle kwenye studio, nimeona kuna maiki kadhaa, yani kuna vyombo vya hatari sana. Hata kama mimi napata fursa ya kukaa pale nikafanya kitu kimoja tu, basi na uhakika kitu kile kitakuwa kinasemekana vizuri sana kwa watu na kinaweza kaleta tija kubwa sana na mabadiliko makubwa. Lakini mimi na ofisi yangu, wewe uliopo pale sikuzungumzii, namzungumzia kiongozi. Studio ndugu yangu, kama imeshindikana lile lengo ambalo alilenga rais, basi hivyo vyombo acha tuviuze. Tukishauza vile vyombo vile, ile pesa tununue madawa tupeleke hospitalini. Kuna watu wanakufa ndugu yangu, wewe pesa zimeumeka nazo hapo za wananchi vile vile. Ushanifahamu? Na nyakati hii hapa uchumi wa bluu, hakuna wakati wa kuwekaweka vitu ambavyo vinatakiwa vilete maendeleo. Tumekaa navyo sasa, tunakaa navyo vipi? Ushanifahamu? Na kama rais wangu wa Zanzibar kama ananisikiliza tena, naomba nifanye kitu kimoja ili kuonyesha kwa hapana, nisikilize,
Acha mzee, acha mzee. Wache mzee kapo.
sababu nataka nionyeshe kwamba hiki kitu kimo ndani ya moyo.
Sawa.
Nataka rais wangu anionee huruma kwa hiki ninachokizungumzia. Mimi nimejitoa kwa sababu ya wananchi. Mimi ndo napata malalamiko, ndo nayaleta kwa wananchi. Rais wangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba fika pale kwenye studio yetu ambao mloumiza kichwa, mlo mekimeki hizo pesa ambazo za wananchi, mkaamua kuleta hiyo studio.
Mkafungua studio, hamkuwaona waigizaji mkawaletea makamera ambao wapate kurahisika kwenye mambo yao. Hamjaona watu kibao ambao wanahitajika kufikwa na hizi pesa, mkatuona sisi wasanii mkatufungulia studio ili tutimize lengo na tulete pesa hapa Zanzibar. Na mwisho wa siku mpaka sasa hivi hakuna tunachokifanya. Kama hakuna tunachokifanya, Mheshimiwa Rais, na kuomba, niko chini ya miguu yako, naomba fika pale, kama kuna uwezekano ile studio ondosha, ile ofisi fanya, weka mambo mengine yaendelee kuleta maslahi kwa wananchi, na ile studio uza vyombo, peleka pesa zinakohusika zikalete maendeleo. Na kama haupo uwezekano, basi vunja ule uongozi pale, tia uongozi ambao unaoweza kuleta maendeleo. Sisi Watanzania wenzako Wazanzibari tuliokuchagua tunataka maendeleo, na wewe ndio tunakukubali, tunakuheshimu, tunakuamini na tumekuelewa na tunajua wewe ndio mwokozi wetu. Tunakuomba mheshimiwa, fika pale katuone Watanzania wako tunaumia, hakuna kinachofanyika, mabilioni ya pesa yako pale kwenye studio ya Zanzibar. Na kuomba mheshimiwa,
Yaani hivyo unavyozungumza kama mimi ningekuwa president ama vice president, sasa hivi king'ora kingepita hapo. Huyo la leo kwenda kutizama huyu kijana anachoangalia kweli.
ni kweli inauma sana
E bana, hii nitahitaji hii interview, sawa eh? Nitahitaji interview hii kwa ajili ya kuweza kuifikisha sehemu husika. Kwanza tuipeleke Baraza la Sanaa, ni washikaji zetu pia, lakini licha ya hivyo pia tuirushe kwa itushie kwenye magroup ifike kwa haraka pale Ikulu, rais aione, afanye ziara, yaani aende pale akaangalie kijana anachokizungumza.
kwa haraka aione. Ni kweli kuna vitu ambavyo kweli vidogo tu, alafu Zanzibar vitu vidogo tu ambavyo vimetuzuia mambo makubwa.
Unaumia sana kijana wangu.
Unajua sikufichi ya
Lakini mnaenda kurekodi pale?
tenda kulikodi, kuna kitu gani cha kulikodi pale? Pale kuna studio kubwa tu, lakini hakuna utendaji wa kazi. Ushanifahamu Yoram, hakuna utendaji wa kazi. Na kukwambia kwamba kama mimi ile studio, mimi studio yangu Yoram, ukifika unacheka, lakini leo kila siku nahangaika na wewe hapa, naleta ngoma mpya. Hauna uzioni Yoram, na kila siku zinagongwa zinaona na Watanzania.
Kweli.
Mimi ile studio imefunguliwa, mimi sijui hata kuwasha kompyuta. Mimi nimeenda kusoma uproducer, nimeshinda uproducer, nimemake hela kidogo kidogo, nimenunua kompyuta, mic, mixer nini, mpaka mwisho wa siku nagonga ngoma Yoram naleta hapa. Miaka mingapi? Ni miaka mingi, si chini ya 20 na bado studio haileti maslahi. Bado hata ngoma moja nimeingia Zanzibar sijasikia hata ngoma moja imetoka pale. Kweli Yoram, tunafanya nini sasa hivi?
E bana, shukrani sana. Naitwa King Burza kutokea Fuoni Mambo Sasa. Jamaa amekuja kuzungumza kile ambacho yeye anakiona kwa mtazamo wake na anaona lile ambalo linaendelea kutokea, na lengo lake pia ni kuweza kuangalia namna ya kuweza kupata yani bidhaa nzuri kutoka katika studio ya Action Music ambayo ni studio ya serikali. Mimi mwenyewe nina haki nayo pia kuzungumza kwa sababu ni ya serikali na serikalini na mimi nimo pia ni mwananchi, mnifahamu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme Burza, nakushukuru sana leo.
Nashukuru sana ndugu yangu Yoram, na mimi nitaendelea kuja na mara hii, na naweza nikwambia kwamba nimeingia mwaka huu na mwaka huu ni vita vita, na mpaka ukiisha mwaka huu naomba kuwe Zanzibar kumeeleweka, kutolewe, yani ukikucha Zanzibar watu mbio mbio. Mpaka sasa hivi hakuna mbio, hakuna mbio Yoram.
Kweli. Shukrani sana mzee wangu.
Okay, asante sana.
E bana, naitwa King Burza. Kama vitu tupate burudani, tuje kuzungumza na meneja wa Smile the Genius kuhusiana na tarehe 15 mwezi wa 8, albamu ya Marashi ya Karafuu itakuwa kama vile inazinduliwa rasmi, na tuangalie namna gani pia vitu vingine vya kushajaisha kwenye albamu hiyo. Asante kwa kutazama Zanzibar Cable Television. Asante pia kuangalia The Beats. Mimi naitwa Yoram. Dakika 0 zijazo tunapiga ma playlist, alafu tukirudi tunakuja ku close your show na tutakuwa na meneja wa Smile the Genius.